GHARIB Mzinga ambaye ametangaza mchezo wa raundi ya kwanza kabisa Young Africans akikaribishwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi na Vital'O ya kule nchini Burundi. Goli 4-0 akizipokea Vital'O. Gharib, habari yako? Uko vizuri?
Alhamdulillah, mambo vipi? Kheri, nashukuru.
Umetangaza goli nyingi za raundi ya kwanza kabisa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwanza tuambie tathmini yako kwa mchezo huu wa leo kiufupi.
Ilikuwa mechi nzuri, lakini Yanga walikuwa wameichukua mechi na kikubwa nadhani kuwapongeza Young Africans, wamecheza vizuri, wamecheza kwenye discipline, namba kubwa ya viungo ambao wana uwezo wa hali ya juu, wamefanya vitu vingi vilikuwa positive, lakini huwezi kuacha kusema pengine Vital'O wasingekuwa na ule mpango waliokuja nao, pengine tungeshuhudia wangefunga goli nyingi. Kuna muda unaona discipline ilikuwa kubwa sana kwa Vital'O, hususan kwenye first half. Yanga wanashika mpira, wanakuja katika nusu yao, lakini idadi kubwa wako nyuma. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wanajua nguvu ya Yanga. Walijua Yanga wana kikosi kizuri ambacho kina nyota wengi wazuri, wanaweza kufungua ukuta wao. Kwa hiyo wakawa wanacheza na namba kubwa, takriban wachezaji 10 walikuwa kwa nyuma ya mpira. Ile ikawa imewanyima Young Africans kufungua ule ukuta kwenye kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili tukaona at least kuna mipango anajaribu kuitengeneza, kuna vitu vina flow. Ndio kipindi ambacho pia hata Vital'O waliona tuko nyuma tayari mabao mawili, kwa nini tuko nyuma bao moja? Kwa hiyo tuendelee kukaa nyuma. Kwa hiyo aliona kuna kila sababu ya kwenda kushambulia. Kwa hiyo walipofunguka wakaruhusu mabao mengine matatu, Young Africans wakapata ushindi mnono wa hizo bao 4-0.
Walikuwa watu wanasema kwamba haiwezekani Chama, Aziz na Pacome kucheza pamoja, lakini tuliona aliingia Pacome mtu akatoka, na wakati huo huo ndio wakati ambao Chama alienda kufunga goli. Umeiona ile bato yao na muunganiko wao.
Inawezekana kucheza wote pamoja, ila inategemea pia wanacheza na mpinzani gani. Ukikutana na mpinzani ambaye ni wa kawaida dhaifu, wa kawaida ambaye anafunguka wa daraja la kati, unaweza kucheza na wote wawili. Lakini ukikutana na mpinzani ambaye ni mgumu, ambaye anafanana daraja na wewe, ni ngumu kufanya huo mpango kwa maana ya kucheza na hao wote wawili. Kwa hiyo aina ya wapinzani wa leo, Chama, kocha alianza kumweka Chama aanze, Pacome kamweka benchi makusudi, ana study wapinzani wanakuja na surprise gani. Alivyogundua kwamba ni wapinzani wa kawaida, akaamua kuongeza nguvu kwa maana kumuingiza Pacome na wakacheza kwa pamoja, ingawaje baadaye pia Chama akatolewa. Yeah.
Kwa upande wa performance ya Chama unaizungumziaje leo hii? Amefunga, lakini pia tulishaona pia akiwa anatoa assist kwenye baadhi ya magoli.
Performance yake ilikuwa vizuri. Miongoni mwa identity za Chama ni Champions League. Alikuja hapa akitokea Zesco. Baada ya kufika ndo ile Simba yao inakuwa bora sana na turnover, anaenda kwenye Champions League group stage kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi nyuma. Nguvu yake ilikuwa kubwa, alikuwa anaamua katika mechi nyingi bora. Kwa hiyo Chama kufanya wonders katika mechi ya Champions League sio story. Yes, na hata mimi kwenye kusherehesha nilisema kwamba huyu hizi ndo vitu vyake, haya ndo mashindano yake, yes, ya ligi ya mabingwa, kwa sababu pengine huwezi kutaja wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi wanaocheza hapa Tanzania. Nafikiri namba moja ni Chama. Yaani kwenye when it comes Champions League identity ya soka la Tanzania, namba moja ni Chama. Sidhani kama kuna mwingine kutokana na ubora mkubwa ambao amekuwa akiuonesha. Mechi nyingi za kuamua matokeo amekuwa akiziamua huko alikotoka. Leo mara ya kwanza anafunga goli lake kwenye michuano ile ya Champions League. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ya performance wise, alikuwa beta na akafanikiwa kufunga bao.
Wanasema baadhi ya wachezaji watakiwa kupewa muda wanaposajiliwa kwenye timu mpya, lakini kwa Prince Dube tunao mpaka sasa hivi sio mchezaji ambaye amehitaji muda mrefu kuprove kwamba yeye ni mshambuliaji wa namna gani. Amefunga leo goli lake la kwanza kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Performance yake unaiweka kwenye level.
Kupewa muda inategemea pia wanacheza katika timu gani. Young Africans wamezungukwa na viungo wengi wabunifu, wanaweza kupiga pasi za mwisho. Ukiwa mshambuliaji ambaye una mikimbio mizuri utawekewa mali nyingi. Kwa hiyo Dube miongoni mwa hao washambuliaji ambao wanaweza kunusa upande gani afanye positioning, kulia, kushoto, wapi akae wakati gani. Kuna muda ilipigwa cross na Pacome Zouzoua, aligonga Dube, aliflip ikaenda nje, lakini alikuwa na walinzi takriban watano wamemzunguka, lakini akapigiwa mpira na yeye ndo akaupata, akawa wa kwanza. Just imagine, kwa nini kaupata yeye peke yake ikiwa kuna wengine watano? Kaupata kwa sababu positioning, nikae wapi, nifanye nini huu mpira. Kwa hiyo anamuelekeza mwenye mpira, piga pass, nikae kwenye eneo gani. Kwa hiyo Kuto kutumia muda mrefu kuclick na kufanya vizuri kwa Prince Dube, nadhani ni daraja lake ambalo yuko nalo na ubora wake ambao yuko nao na aina ya timu ambayo anacheza nayo ni timu ambayo ina create more chances, so sio kitu cha kushangaza.
Sawa sawa.
Yeah.
Vital kwa namna ambavyo alikuwa anacheza, kuna nyakati unaona anafanya build up kutokea nyuma, lakini wakifika mbele mawasiliano yanakuwa sio mazuri, hasa wakimkaribia Djigui Diarra. Hii inadhihirisha ubora wa defense line ya Young Africans ama Vital leo kwenye attacking line yao hawako sharp na hawawezi kufanya maamuzi haraka kutumia nafasi.
Daraja, wamezidiwa daraja, kwa anafanya build up vizuri na uwanja ulikuwa na support kufanya hivyo na akawa anafanya, lakini daraja wamezidiwa. Yaani kuna muda unafanya vitu lakini havitokei hivyo vitu. Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatokea. Unaona kabisa kwamba wana potential, wana talent kwenye kikosi chao, lakini wanazidiwa daraja. Yaani potential za wapinzani ni kubwa kwa sababu unacheza na upande ambao una daraja, una exposure, una experience. Wale Vital'O wamepoteza baadhi ya nyota wao muhimu kwenye kikosi. Ambaye kabakia pale ni fullback ya kushoto, Michel Prince, na amebakia mshambuliaji wao Jordan Ambona. Lakini MVP kwenye safu ya midfield ameondoka kenda Rwanda, wamempoteza golikipa wao namba 1 ameenda Rwanda pia. Kwa hiyo kupoteza baadhi ya wachezaji wengine, wamepromote wachezaji kutoka kwenye timu ndogo. Kuna wachezaji ambao walikuwa wapate nafasi last season, wamepata nafasi msimu huu, ndio wanajitengeneza timu yao, wako pale. Lakini wameonyesha kwamba wana kitu, talent ipo. Mchezaji mmoja mmoja unaona hapa kuna kitu, lakini daraja ambalo wamekutana nalo lilikuwa kubwa. Young Africans walikuwa better sana. Yeah.
Man of the match kwa
Man of the match.
Man of the match.
Sogea karibu.
Man of the match nani? Swali silipendi hilo. Man of the match Ibrahim Bacca.
Ibrahim Bacca.
Ulikuwa surprised sana na kikosi cha Young Africans wakati unaingia kwenye chumba cha matangazo? Ulivyoona lineup.
Hapana. Nilifikiria hivyo, nilijua miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa na uhakika navyo ni Chama atacheza. Nafikiri ndo ataanza kwa sababu ndo test yake.
Ataanza yani.
Ndo michuano ambayo anafanyaga vizuri mara nyingi. Kwa hiyo kama mtu ana DNA ya hiyo michuano, unataka kumwanza ili kuona cream yake katika mechi atakupa nini. Kwa hiyo sikushangaa kikosi kilivyotoka kina Chama haikuwa surprise kwangu.
Sawa sawa, nataka tumzungumze kidogo Musonda ambaye ametokea bench.
Yeah.
Wakati anakuja Young Africans ilikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kwa sasa uhakika wake wa kuanza sio mkubwa. Leo kapata nafasi ya kucheza. Amekuonyesha kitu technically kwa namna ambavyo unamfahamu Kennedy Musonda.
Kennedy ni yule yule, ni mzuri, daraja lake ni lile lile. Sasa kama kuna kitu kikubwa kimebadilika, kuna kitu kimepungua. Hapana, ila ni mchezaji wa kaliba hiyo hiyo. Yule msimu uliopita kuna utofauti wa kikosi. Ndio maana msimu huu unaona hapati nafasi ya kwanza, kwa sababu msimu huu kikosi kimeimarika zaidi, kimeboreshwa zaidi, kuna nyota wengi wamekuja kwenye timu. Kwa hiyo maana yake yeye anatakiwa kupambania namba. Ndio huyo Kennedy ambaye watu walikuwa wanafikiria labda anaweza kuachwa hapa katikati, lakini hakuachwa, bado yupo kwenye kikosi. Kwa hiyo ana nafasi ya kuimprove zaidi, lakini ni Kennedy yule yule, sio kama akashuka kiwango. Hapana, Kennedy ni yule yule, ila daraja la Yanga limeongezeka, alafu daraja lake liko pale pale. That's why unamuona anatokea bench anaingia. Yes, na option pengine ungefikiria kwamba Mzize ndo angekuwa acheze, lakini Mzize anacheza, Kennedy anakaa bench.
Sawa sawa. Sawa. Umesherehesha magoli 4 hapa.